Mara chache sana kukuona hapa.
Sema ujambo.
Hujambo?
Ah, safi safi. Tuko pamoja. Sijambo.
Bwana, kuna siku moja nilikuwa nampa Mtei habari moja kuhusu raia wa kigeni ambaye alifika kwenye kijiji kimoja hapa nchini.
Abeli, stori za uongo hazina nafasi.
Sio uongo.
Abeli, watu wanakuheshimu.
Hiyo ni ushuhuda unakupa. Mimi nakupa vitu vya kueleweka.
Sawa.
Huyo raia wa kigeni alipofika kwenye kile kijiji akatangaza, bwana, nanunua paka.
Hey, jamani.
Hawa mapaka. Wana kijiji aacha masiara. Mbia kweli bwana. Mtu yote atakayeniletea paka hapa 200,000. Watu paka 200,000. Kijiji kile nakwambia wakakomba paka wote. Kampelekea yule raia wa kigeni ambaye kweli kwa kutimiza ahadi yake alinunua kila paka kwa 200,000. Paka wakaisha kijijini. Sasa baada ya muda akaongeza dau. Sasa jamani, atakayeleta paka hapa sasa 500,000. Watu bwana kijijini, jamani, tafuta paka, paka kaadimika. 500,000 ile inawasubiri pale. Wakapata taarifa bwana kwamba kuna kijiji jirani hapo kuna paka wengi sana wamejaa kule, kuna mtu mmoja anauza. Hao wakaenda kwenye kile kijiji. Yule akaambia bwana, paka na sisi tuuzie paka nini? Akaambia mimi nauza paka wangu hapa 350,000.
Paka mmoja. Paka ng'ombe.
Paka hawa hawa. Akaambia usijali.
Nilikuonya lakini mwanzoni.
Mimi nakwambia nakupa vitu kwa doti. Hivi vitu vimethibitishwa.
Sawa, Abeli, endelea.
350,000 watu wakipiga hesabu.
Unajua wewe unaona kusema kweli unaona unatumudu sana.
Hamna.
Ila sawa, endelea.
Mimi nakwambia.
Paka 350,000. Abeli umefika mbali. Unaona unatumudu, yani unaweza ukatufanyia chochote.
Yaani hiyo haijalishi umri wala size ya paka. Ili mradi tu aitwe paka 350,000. Watu kuna 500,000 kule, kuna 350,000 kitu gani? Wakajichanga watu, wakakomba wale paka wote kwenda kumuuzia raia wa kigeni kwenye kijiji chao. Kufika kule, yule raia wa kigeni hayupo, kaondoka. Kwa hiyo wakabakiwa na mipaka yao.
Ambao umenunua 350,000.
Sasa kumbe bwana, ule ulikuwa ni mpango ule wa raia wa kigeni kununua wale paka kwa 200,000 mbili, afu akawapeleka kwa kijiji cha jirani akawauzia tena wao wenyewe kwa 350,000. Kwa hiyo akatengeneza faida ya 150,000, akawakusanya hela zao pale akawatapeli.
Yaani unajua tunakuheshimu Abeli. Kwa hiyo unafundisha watu nini? Unataka kuhamasisha?
Bwana, hii ninachokuambia, sikia vitu.
Abeli. Abeli. Ukiamka asubuhi kitu cha kwanza unachofanya ni kutunga hadithi.
Hamna. Hiki ninachokuambia leo bwana, eti bwana, wewe ni Bikisa.
Ehe, tuendelee. Sawa bwana Bikisa.
Bikisa. Kinaendana kabisa na ripoti ambazo zimetolewa pia na jeshi la polisi pamoja na mahakama hapa nchini Tanzania kuhusu utapeli na forgery. Sasa hiki vipi tena ushirikina?
Hebu wewe jihisani ujione.
Sisikie vitu.
Ana kusikia ila kuna jambo vya liko sawa.
Ala, kwa hiyo nihamie huko.
Njoo kwa. Njoo kwa pale. Stori za paka mafi mchezo asubuhi. Hapo.
Tuko vizuri hapo?
Hapo tuko sawa.
Safi. Hichi ninachokwambia kisa kinaendana kabisa na ripoti ambayo pia mahakama pamoja na jeshi la polisi imekurekodi kuhusiana na matukio haya ya utapeli na forgery. Utapeli na forgery kwa mwaka 2024 pekee, kesi ambazo zimerekodiwa na forgery zilifikia 75%.
Za utapeli.
Ikiwemo masuala kama haya ya raia wa kigeni kugushi.
Forgery ni kugushi, eh?
Kugushi lakini kwa lengo la kujipatia fedha isiyo kihalali, kwa njia ya udanganyifu.
Kwa njia ya udanganyifu.
Ama kuiga nyaraka zile, sikufanyaje fanyaje, kubadilisha badilisha. 75% ya kesi zote zilikuwa zinahusisha masuala haya inahusiana na huyo raia wa kigeni. Sasa huyo raia wa kigeni ametumia njia ya kuzungusha hela kwa kutumia paka, njia feki, kwa kujitengenezea kipato hiyo kwa kutumia akili yake feki. Sasa huyu hana tofauti na wale ambao wanatumia pia noti feki ambazo Benki Kuu hivi karibuni imeonya kuenea kwa noti feki hapa nchini. Sasa noti feki na hiki alichokifanya yule jamaa kinafanana kwa asilimia kubwa tu.
Hata kama sio 100%.
Kwa sababu vyote ni utapeli na udanganyifu.
Utapeli, wizi mtupu.
Ila ilivyo ngumu kipindi hiki kweli tena afu tena unifanyia hivyo jamani, no, haifai.
Sasa noti feki ndo ambacho leo kimenileta hapa. Kwenye paka kule tulianzia mbali tu.
Nakujua. Unapenda safari wewe? Aha. Na ushaanza kucheka.
Kwa mujibu sasa wa taarifa na ripoti mbalimbali ikiwemo ripoti ya jeshi la polisi nchini Tanzania mwaka 2024, Tanzania peke yake ilirekodi matukio ama kesi za noti feki 139 kwa mwaka 2024.
Ndio.
Sasa hizi ni zile kesi ambazo wamedakwa. Achana wale ambao wamekutana nazo, umepiga mayowe, umelia, umefanyaje,
Yaani mimi katika kitu elimu sina ni kuzitofautisha.
Leo utapata.
Ndo utanifundisha.
Leo utapata. Sio mimi.
Yaani hapa wakati unazungumza, ni kitu cha kwanza nikaa nasema. Hivi hapa kwenye mkoba wangu, yaani najuaje kama hizi ni zenyewe? Au ngoja.
Unamiliki noti hapo? Uko mbali sana. Umepiga hatua. Hiyo sio hatua, ni msamba huo.
Mimi kuna mambo yangu.
Uko vizuri. Uko vizuri asubuhi yote hii. Ndio. Sasa hapo nitakuonesha hapo kiwango namna ya kutambua noti feki ama sio feki.
Yaani hapa ziko ngapi? Hapa hapa leo.
Hapa hapa.
Mambo yanaenda kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Yaani mimi ndio, yaani kwa kweli.
Sasa kwa kuwa ni wewe utalipia ada, ila tu kwa msikilizaji atapata elimu hii bure kabisa wakati akinisikiliza hapa hadi kufikia mwisho kwenye lenzi. Hii leo tukimulika hili ambalo ni tatizo kubwa nchini ambalo halipewi nafasi ya kujadiliwa kutokana na kukosekana kwa ushahidi wa moja kwa moja, kwa sababu matukio mengi ya hivi huwa hayakamatwi, yani hawakamatwi kirahisi. Sababu wanakuchomekea katikati.
Sema ndio hivyo. Yaani unashtuka ukishakuwa umepigwa. Yaani mimi ndo nakuja kukutwa nayo. He? Umepata wapi mimi mwenyewe sijui. Kwamba katika hizi ziko ngapi hizi? Ziko 4. Hii hapa ipi ni yenyewe, ipi sio? Mtu kanifanyia hivi.
Usiku pale rudishiwa chenchi zako, safi kabisa.
Najuaje? Elimu hiyo tukae tutulie leo tutaelewa.
Pata. Sasa ukiangalia kwa mujibu wa ripoti na taarifa mbalimbali ambazo zimekusanywa za ushahidi, hazitoshelezi kuonesha ukubwa wa tatizo hili kwa mujibu wa ripoti, kwa sababu ripoti nyingi ni zile ambazo zinatokana na matokeo ambayo tayari kama sio kukamatwa na kufikishwa mahakamani, basi vipo kwenye vyombo vya sheria, polisi na kadhalika. Lakini wale ambao wenzangu na mimi hususan wafanya biashara na wale watu wengine wa kawaida watumiaji wa miamala ya fedha taslimu kila siku, kina waramba.
Kina walamba. Lazima kulia.
Na ukitoka hapo yowe unapiga na unabakiwa nayo wewe, na wengine wanaenda mbali zaidi kwa kumtafuta na yeye wa kumliza.
Nitakuuliza leo na maswali mengi.
Leo hasa mimi sio mtaalamu sana masuala ya fedha.
Au asi ndo unaniambia.
Tutazungumza na wataalamu watakuwa.
Yaani wewe utakuwa unaniambia hili liko juu ya uwezo wangu.
Sijali.
Tulikuwa tunaambiwa kule najua.
Hakuna swali ambalo halijibiki kwangu.
Tulikuwa tunaambiwa kwamba mashine tunazozitumia zile siku hizi tunajua tuna hesabu vile kwenye mashine. Ile inajua.
Hiyo ni moja kati ya suluhisho zuri zaidi ambalo wataalamu wanashauri kwamba zisambazwe sehemu nyingi. Sasa unajua utapeli mwingi wa hizi noti feki haufanyiki huko kwenye maeneo hayo yenye hizo mashine za kuhesabu yenye nini.
Hota pele kuta mashine ana.
Zinafanyika kwenye mitaa, kwenye jamii za kawaida. Kwenye ujasiriamali mdogo, umechomekewa chomekewa katika 100,000, umeshangaa noti mbili pale, noti mbili feki.
Ndo zako Kariakoo.
Hawakupi feki zote. Katika nini umechomekewa kidogo.
Unashangaa mbona huyu mteja sura yake inaonekana kama mbishi wa bei, lakini hiki kitu umemwambia 40,000 katoa. Yaani
Sura mbishi wa bei ikoje?
kuna sura mimi zamani wakati nanyoa nywele nilikuwa hadi nabisha hadi kwenye nywele.
Jamani.
Nipunguzie. Basi nywele huku pembeni punguza huku huku. Sasa mtu anaona huyu kwa alivyo anaonekana anabisha bei ya kila kitu, lakini mbona ana katoa 50,000, katoa 70,000, kanunua kapochi kadogo. Kumbe tayari mtu ana nia yake sio nzuri, anataka kutakatisha.
Kutapeli.
Kutapeli, sio kutakatisha, kutapeli.
Kutapeli. Sasa hili kwa mfano kuna ripoti ya hivi karibuni kama nakumbuka pale Mwanza zilikamatwa noti feki 159 za shilingi 10,000 ambazo thamani yake kwa haraka haraka zilifika shilingi milioni 1.5.
Nakumbuka.
Hizi zilikamatwa kwa binadamu mmoja, yuko nazo tu ambazo anajua jinsi ya kuzitumia, kuzichekecha zile milioni 1.5 zote na ziingiza kwenye mzunguko.
Du.
Soma. Sasa kwenye mzunguko wa fedha ikiingia noti feki na athari kubwa sana ya kiuchumi.
Yaani kabisa. Yaani ni athari ya uchumi wa kinchi, lakini mimi kwa sababu kama mimi personally nimechanganyiwa, si ndio?
Ndio maana
Kwanza mimi mpaka nakutwa nayo kwanza ni kesi kwangu.
Hai kesi kubwa kubwa sana.
Si unaelewa? Kwa kitu ambacho mimi mwenyewe nimefanyaje? Nimechanganyiwa. Mpaka nije nijieleze kwamba nilichanganyiwa. Na pengine kwenye hilo mamlaka inatakiwa kulitazama vizuri ili kuweza kuchochea ushirikiano wa wananchi. Kwa sababu sasa hivi wewe mwenyewe hivi ukijikuta ndo tayari ushachanganyiwa kwenye 40,000 yangu niliyoshika hapa, nimechanganyiwa 20,000.
Sasa hiyo
Naenda kutoa taarifa kwenye mamlaka au nahofia kukamatwa?
Unachokifanya ni kulia kwanza. Hicho usisahau, hicho ndo cha kwanza.
Umechanganyiwa.
Yowe chozi litakutoka, na baada ya hapo kwa wale wenzangu na mie ndo nao wanatafuta kumchanganyia.
Beli.
Si ndo tunavyoishi? Wewe ushakuona kuna hela inatupwa wewe.
Hapana.
Mtu anakabisa anatupa hela, hii fake anaenda kuichoma. Sija kuona.
Hapana, mimi siwezi.
Utaona kuna uhuni unafanyika.
Sema tu kwa sababu
Naye anavizia giza liingie.
huko hatufiki.
Kwa hiyo fedha.
Usiwasingizia. Watu walichokifanya, yani ndio nakwambia hii kwa lugha kwa sauti ya chini. Najua kuna watu hapo kwenye daladala sasa hivi. Ila usiku ile shilingi 10 na 200, hiyo iko peke. 200 na 500, hiyo iko peke. Wale ndio panda daladala. Wakati imeanzishwa noti mpya shilingi 500 na shilingi 10. Na si shilingi 10 zilikuwa zijapotea. Ile wamechanganyiwa sana. Yaani hiyo ndio dhambi ambayo wengi wameipata. Ila hii ya kunini ndio umeniambia leo kwamba wewe umechanganyiwa, unakaa zako unabaini kwamba umechanganyiwa. Cha kwanza unasema na mimi nikamchanganyie mtu. Hiyo ndio nimejifunza kwako.
Sasa unajua kitu ambacho kisa nakwambia hivi kwa nini? Kwa sababu wengi sio rahisi kuzitofautisha. Kwa sababu wale wataalamu wanaotengeneza hizo bandia wanatumia teknolojia inayofanana kwa asilimia kubwa na fedha halali.
Mwenye. Na wao si wanataka usigundue.
Kwa hiyo lazima uwe na elimu kidogo ya utambuzi wa hizi fedha ili kugundua ipi salama ipi sio. Wengi wanakutana nazo, utakuta mtu labda ametunza akiba yake kwa muda mrefu, labda siku na matumizi ambayo atahusisha huduma za kibenki, kupeleka benki labda atakuwa na huduma za kununua vitu ambavyo kuna watakutana nayo na mashine, ndio anakuja kugundua kule. Yaani sio kama anaenda kugundulia nyumbani kwamba hii 10,000 yangu ni nini? Yaani ni ngumu kwa watu wengi kutokana na kutokuwa na elimu sahihi kuhusiana na hiyo fedha. Na watu wengi kwa mfano labda mtu amekupa shilingi labda tuseme 50,000 au 80,000 kwa haraka haraka, ambacho nahesabu ni zile namba tu kwamba zipo 8 kweli kama ni 10,000 10,000. Hazipo 8 80,000 hujaniibia wewe. Yaani ukagui kujua kwamba ipi ni halali, ipi ni feki, ipi ni nini. Ndio maana mwisho wa siku nakuta 10,000 na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere amefuata nini tena kwenye 10,000? Unatoa nayo nyumbani sasa umeshafika.
Wanachanganya hii 10,000 ile hii gorofa.
Jamani.
Haya magorofa itakiwa kuwa mawili. Mbona hapa naona moja? Ila mpaka ugundue inahitaji, yani mimi ndo katika vitu ndo na labda nianze tabia hiyo leo kwanza kuikagua. Ngoja kwanza.
Kuna bwana mmoja hapa amenitumia ujumbe ananiambia, bwana mzee wa Lenzi, shanikuta hiyo. Nilipewa buku nikamkuta Mwalimu Nyerere amevua shati, nikajua bajoto la mjini hapa.
Waliweka picha mbaya hiyo.
Sio picha ya joto, mwalimu akaona joto avue shati. Yaani sina picha ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu ameweka shati begani kwenye noti 1000. Bwana, sasa kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za kiuchunguzi zimegundua kuwa baadhi ya majiji ya maeneo yenye pilika nyingi kama majiji makubwa ya miji ya mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza ndio inaongoza kwa kuwa na noti hizi kwenye mzunguko wake wa fedha.
Matapeli.
Sasa nimekwambia kuna athari nyingi sana, ikiwemo athari hizo za hasara moja kwa moja kwa wale ambao wanakutana nazo, lakini kuongezeka kwa matumizi ama kuongezeka katika mzunguko wa fedha hizi ambazo ni bandia ama noti hizi bandia zimesababisha pia athari zingine za kiuchumi na kuhatarisha hata usalama wa taifa kwa namna moja ama nyingine. Kwa mujibu wa wataalamu ni kuwa ukiwa na hizi fedha ni rahisi zaidi kuona matukio kama vile ya uhalifu, ufisadi nini, na wakati mwingine fedha kama hizi zinatumika pia kufadhili makundi ambayo wakati mwingine sio salama kwa ajili ya usalama wa nchi.
Lakini pia inaongeza gharama kwa serikali. Kuna kama hapa tunavyozungumza, Benki Kuu walipaswa waje hapa pia kuzungumza kwa lugha nyepesi zaidi ya kitaalamu, na kuja hapa sio jambo ambalo hautatumia gharama kabisa, na wale wanatumia fedha hizi za umma kufanyia kampeni mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu, lakini pia wanalazimika wakati mwingine kuchapisha noti ambazo zina usalama zaidi kwa kuongeza
Za kutoa ndo kama hivi simuona hivi vichwa vigumu tupo hapa. Unafikiri wako mbali? Basi hao wananchi wenyewe ndo sisi, yani limekukuta hili. Yani hapa saizi mimi hapa ghafla tunaambiwa kisa tunataka tukupe 100,000.
Unajuaje juaje?
Tuambie sifa za noti halisi ya shilingi 10,000 ili tukupe hiyo 100,000.
Mpaka niione.
Yani hapa nikiambiwa aha, ili nitofautishe noti hii ya 10,000 na noti ambayo sio halisi, natakiwa kuangalia nini? Waite BOT waje utupe hiyo elimu.
Sasa wapo hapa tuzungumza na sisi na tuwasikilize muda huu tukiuliza swali jepesi kabisa, mwananchi wa kawaida kama kisa anajuaje kama hii noti ni feki?
Ambaye kama kisa hawa.
Wananchi wa kawaida kwa alama ambazo ziko katika noti zetu ni nyingi, lakini kwa uchache na ambazo sisi kama Benki Kuu mpaka sasa hivi tumethibitisha kwamba hazijawezwa kuigwa ni kama zifuatazo. Mfahamu kimsingi noti za Tanzania na noti nyingi duniani hutengenezwa kutokana na mali ghafi ya pamba. Pamba kama hii ambayo tunatumia kwenye kutengeneza nguo, mashati na vitu vingine. Kwa maana hiyo na zile noti feki nyingi ambazo ziko hapa nchini kwetu zinazokamatwa zinatengenezwa kwa malighafi ya magome ya miti. Karatasi zake ni malighafi ya magome ya miti. Sasa karatasi hizi mbili mwisho wa siku utakuta zina tabia tofauti tofauti. Alama ifuatayo ni ya msingi sana. Ukiangalia noti hii ya shilingi 10,000 na noti nyingine zote kuanzia 500, kwenye maandishi yaliyoandikwa Benki Kuu chini yake kuna maandishi madogo madogo yameandikwa fedha halali kwa malipo ya noti husika. Kama ni shilingi 10,000 itakuwa ni shilingi 10,000, 5,000 itasema 5,000. Ukipapasa vidole vyako hivi utakuta yale maandishi yanaparuza paruza. Na katika migongo, katika kingo ya noti zetu pia tumeongezea nguvu. Mtaona kuna mikwaruzo alama hizi kama msumeno msumeno, ukipitisha vidole zako pia utaona inakwaruza. Lakini kwenye noti feki alama hizi huzikuti. Alama nyingine ya msingi, eneo hili la mbele la noti hapa, ukinyanyua kwenye mwanga utaona taswira ya mwalimu. Mwalimu, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaonekana vizuri akiwa mng'aavu. Chini ya kidevu chake pia kuna thamani ya noti husika. Kama 10,000 itaonekana 10,000 ikiwa ng'aavu na sio vinginevyo. Ukiona ni nyeusi nyeusi au mwalimu yuko mweusi mweusi, unaanza kupata wasiwasi kwamba hii pesa sio halali. Alama ni nyingi. Alama nyingine tunaona huu kama mstari, lakini kama nilivyosema mwanzo, malighafi ya noti zetu hizi ni pamba. Huu ni uzi ulioshonwa ndani ya noti hii, na uzi huu yale maeneo ambayo umetoka nje ya noti hii, haya hapa ambayo yamekolea rangi, ukiwa unachezesha noti yako hivi kwenye mwanga utaona maumbo yanatembea tembea. Maumbo haya yamefanana na kama almasi au wale tunaocheza karata tunaita kashata. Utaona yale maumbo yanaenda mbele na kurudi nyuma wakati unachezesha pesa yako hivi. Vile vile nyuma ya noti yetu kwenye eneo hili hapa ambayo anaonekana mnyama twiga shingo yake, hichi kiboksi ukiwa unachezesha tena kwenye mwanga utaona kinabadilika rangi. Kama ni noti ya ukweli kinabadilika rangi kutoka rangi ya kijani na kwenda kwenye dhahabu. Dhahabu inarudi kwenye kijani. Lakini noti ambayo sio ya halali huwezi ukazipata alama hizo. Kama nilivyosema, alama nyingi, lakini nyingine pia unaweza kutumia kifaa ambacho cha kutoa mwanga, mwanga tunaita UV light, kama zambarau. Mwanga ule utapomulika kwenye eneo hili hapa linaloonekana jeupe, kwenye sehemu yenye giza giza, utaona kunatoka kiboksi cha manjano juu, kitaonesha thamani ya pesa husika, Kama hii 10,000 itaonyesha 10,000 ya manjano njano na chini itaonyesha TZS. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona, lakini ukitumia mwanga huo inajionyesha vizuri zaidi. Kwa wale ndugu zetu ambao wasioona, tumeweza kuweka alama ambazo tunawaelekeza kwamba alama hii ni kwa ajili ya kutambua noti hii ina thamani gani. Kwenye noti zetu mnafahamu kabisa kuanzia 500 mpaka shilingi 10,000 ziko tano. Sina 500 hapa, lakini kwenye ile ya 500 tunaona hapa chini kwenye hii 1000 kuna mistari miwili. Kwenye shilingi 500 kuna mstari mmoja. Wale ndugu zetu wanapewa elimu, wakishika hivi wanaona kama vimenyanyuka hivi, na akihisi kama mstari mmoja atajua ni shilingi 500. Kama mistari miwili ni shilingi 1000. Na kwenye shilingi 2000 kuna V hizi ambazo zimenyanyuka juu zinakuwa moja kwenye shilingi 2000. Kwenye shilingi 5,000 hizi V ziko mbili kama zinavyoonekana hapa. Na kwenye shilingi 10,000 zimewekwa V tatu. Alama hizi huwa tunawafundisha na wakipapasa, wakiona hizo V tatu wanajua ni shilingi 10,000, na kama nilivyoelezea mpaka huko mwisho.
Unaona bwana Abeli, eh? Elimu tu. Hapo nimeelewa. Si uzuri pale wakati mtaalamu anaongea pia na wewe pia kwa uzoefu wako ulikuwa kidogo ukinipitisha kwenye kuitazama. Kisa anasema angalia hapo picha ya taswira ya Mwalimu Nyerere inaonekana, mimi nainua 10,000 yangu, kweli naona. Angalia hapa, sijui ukiangalia kuna rangi ya dhahabu na kijani, naangalia. Kwa hiyo leo nimepata elimu. Bila shaka na msikilizaji mwenzangu, mwenani, mtu ambaye hakuwa na elimu kama mimi kuhusu haya mambo, mimi naye wote tumeelewa.
Bwana, sasa wahenga wanasema siku hizi kuishi na watu vizuri ndio vibaya kwenyewe sasa.
Mbona umetoka kwenye hela afu ghafla tena ushone? Njoo basi useme lile neno lako. Ujambo, mbona hujasema?
Mtamkaji.
Mzee ana shida sana. Huu ni wimbo wa fedha na heshima wa Madee na Mac Voice. Tunaondoka zetu kwenye lenzi.
Connection.